Wengi sawa. Anajiita Magiti Pepe anasema asante jamani, loud and clear nikiwa Qatar nawapata vizuri tu. I say ni noma sana. Aya, turudi katika karakta yako ya Jackie upande wa Maza, kabla nifungulie simu uweze kuongea na mashabiki ambao wanakusikiliza. Jackie ni msichana aina gani katika series ya Maza?
Jackie ni msichana wa college.
Msichana?
Wa college, Slay Queen.
Aha. Hey.
Yes. Ambaye hakuwa na maisha mazuri vile. So amekuja college, akakutana na kijana mwenye hela. Yes. So kuna mapenzi, hakuna mapenzi, yani iko pale pale, lakini Jackie kwa sababu anapenda hela, unaona, yes.
Ah.
Ameamua kumtapeli kidogo kijana wa watu.
Na anaweza kweli ama jamaa anakaa tight?
Ashakufa kaoza.
Ayai.
Ehe.
Sasa itakuwaje mtu anakwenda kwa ajili ya pesa alafu yeye anaingia mzima mzima? Ama hajui kama anatapeliwa?
Jackie mara kwanza alikuwa hajui kama anatapeliwa. Ehe.
Ehe.
Akaja akagundua, but still hiyo mapenzi yana nguvu. Tusidanganyane. Hizo shida ndogo ndogo zingine unaziweka tu kando because no one is perfect, right? Na mtu akibadilika, maisha yanaendelea.
Wah.
Yes.
Haya, sawa sawa. Kuna jamaa anajiita Pato Mnazareti anatokea pale Vipingo, anasema Jenta amefanana na Rihanna kwa mbali. Oh, umeanza kuota mchana. Anyway, nadhani umeipata hiyo.
Nimeipata pata kidogo. Yes.
Alafu kuna mwingine anasema yeye anakuangalia unafanana na Nandy. Sasa
Oh, oh.
wanakubandika sura za watu wengine.
Ah, ne.
Nandy, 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 Nandy. Haya, kuna huyu anajiita Dennis Muthini anasema ambia huyu mwanadada jamani, naomba kumpeleka outing siku ya Valentine.
Oh. Ah.
Hiyo inaweza haiwezi?
Inaweza.
Inaweza.
Ehe.
Haya, Veronica Mariamu yuko Dubai huyu anasema jamani, mtoto lollipop huyo. Alafu anajiita Neymar Pirates anasema anapata fresh akiwa Riyadh. Wa haya, sawa sawa jamani. Tuko pamoja pale. Maybe tukirudi katika maisha yako ya kawaida, maisha yako ya kila siku, umedamshi by the way, umependeza.
Nashukuru sana.
Upande wa fashion, wewe ni mtu aina gani? Unakwenda na fashion ama unavaa vile unavyojisikia wewe mwenyewe?
Navaa vile najisikia, inategemea na occasion na comfortability yangu na my body shape. Kwa hivyo lazima nitafute vitu ambavyo vinanifit. Yes, fashion inaweza kuja, but sio kila fashion ambayo unaweza ivaa. Zingine ukivaa paonekana chizi.
Akasema ndo una trend hivyo, unakwenda na trend. Eh?
Zingine fashion zingine cha zinipite.
Okay.
Yes, but as long as mimi niko comfortable. Yeah.
Wah.
Yes.
Haya, maybe ni kitu gani ambacho katika maisha unasema mimi hichi kitu siwezi kufanya kabisa?
Wah, wah, wah.
Tricky day. Ehe.
Kitu ambacho siwezi kifanya maishani
Kabisa yani.
ni kutomwamini Mungu. Yes.
Yani wewe Mungu dam dam.
Yes. Yani kutomwamini Mungu ni kitu ambacho siwezi fanya maisha yangu yote. Yes.
Wah. Haya, unajua binadamu changamoto ni nyingi sana, na tukubaliane kwamba ulimwengu sasa hivi kumekuwa na vishawishi vingi sana. Kuna ukiangalia kama hiyo character yako ama huo uhusika wako katika series ya Maza Jackie, kwamba ni msichana ambaye anapenda maisha ya kileo, maisha mazuri, maybe familia yake anakotoka so hivyo, si ndio? Na unakuta kwamba mabinti wengi wanaingia katika uno mtego, na mwisho wa siku tunajiingiza katika vyama tofauti tofauti ambavyo kidogo kama unamkwepa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Umesha kulifikiria ili one time mimi Jenta mimi ama ya mimi Jackie, maybe kuna mwigizaji fulani unamwona ana drive no, juzi juzi alikuwa tu chini, lakini leo kidogo maisha yamebadilika, unaanza kutamani, unasema mimi nataka kuwa kama yeye. Maybe ishe kucross katika akili yako hata siku moja.
Ah, samahani kidogo.
Huwezi fanya vitu viwili kwa
Yes. Haijawahi ni cross kwa akili kwa sababu yote Inategemea na malezi uliopewa.
Okay.
Yes. Na mimi nimelelewa katika familia ya kumcha Mungu, nimelelewa katika familia ambayo we are very strict, unajua? Na nimelelewa katika familia ambayo nimefunzwa kuna shida na kuna raha. Na usitamani maisha ya mtu mwingine kwa sababu hujui huyo mtu amepitia nini kufika mahali yuko.
Kweli.
Na inasikitisha kuwa siku hizi watu wanapenda maisha shortcuts.
Shortcut.
You don't want to hustle, unajua, but unataka kuendesha sijui V8, unataka kuvaa the expensive wigs, unataka kununua yes, unaona, but you don't want to work hard.
Kumiliki simu. Hey.
So ukiwa na hiyo tamaa utafanya chochote. Yes.
I say haya, nadhani wale ambao wana kutazama upande wa Facebook utakuwa wamepata ujumbe. Unajua kwamba sisi mabinti mara nyingi ndio tunaingia katika uno mtego, tunapenda vitu rahisi.
Very true.
Unakuta kwamba unajua kila mtu anapenda kusifiwa. Kulingana na wanasaikolojia wanatuambia kwamba kiumbe cha kike ni kiumbe ambacho kinapenda kupewa sifa, na asipopewa sifa asikii vizuri. So unakuta kuna wengine wanakwenda mbali zaidi. Umeona? Wanamdhihaki Mwenyezi Mungu, wanafanya vitu ambavyo sivyo. Maybe nikiangalia Vera anasifika, ana magwedegwede, kwa nini mimi pia nisifanye? Umeona? Maybe unakuta hey, watu wanapenda weupe wa mtu fulani, wanapenda weupe wa Zari, mtu naye anafanya vitu kama vile. Au maybe hey, the boss lady pia unataka kubandikwa hilo jina the boss lady, uwe na pesa. Umeona? Unaanza sasa kutoka katika yale maisha yako ya kawaida unaenda katika maisha mengine, na unakuta kwamba wasichana wengi ndio tunaingia katika uno mtego.
True.
Kuna mwingine hapa anasema ni Jay wa Safi Classic, anasema mimi natokea Bamburi msikitini, Msikiti Nuru, alafu huyo Jenta anakaa wife material kabisa. Alex Peter anasema huyo mwenye amesema huyo mrembo anafanana na Rihanna amegonga ndipo. Hasa hiyo style ya nywele ndo hiyo hiyo tu. Hey, jamani. Eh? Safari Classic anasema amuulize Jenta, je, ashawahi tamani kutoka kimapenzi na musika yote wa mziki? Awe msanii, producer, promoter, video director au mwigizaji? Kama ndio, je nani? Tere, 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 tere. Unajua alikuwa naelekea huko, lakini nikasema jamani, Shani tulia, ili swali usiulize. Shani tulia, ili swali usiulize. Yes, finally.
Najua nikidanganya utanisopoa na sipendi uongo.
Ukidanganya huende mbinguni. Ukidanganya huende mbinguni. Funguka. Sasa msikilizaji, popote pale ulipo unapotegea Radio Kaya, kitovu cha Umoja Pwani, kama ulikuwa umeweka matumaini yako, umeweka tamaa zako kwa huyu binti mrembo ambaye unasema anafanana na Rihanna, dakika zinazokuja anakudisappoint. Tuambie msanii ambaye umemtamani sana kutoka naye anaitwa nani? Ui, nasikia kulia.
Usisikie kulia.
Okay, I'm happy for you. Mtaje, unajua nasikia kulia kwa niaba ya wengine. Najua wengi warajisia vibaya kina J Love, sijui kina nani, wengi watalia, lakini mtaje.
Ningemtaja lakini kwa sababu sikiza, ningemtaja lakini kwa sababu saizi ni mume wa mtu, it's a no for me.
Oh my God.
Yes.
Hey!
Yeah.
I'm disappointed.
Ningemtaja wakati huo sawa, ningemtaja, but sio saizi.
I'm disappointed.
Don't be. I'm a good girl.
Yaani na venye kwa nimejitayarisha.
Labda niwapatie tu ka hint.
Hata usiwapatie. Waache tu. So kwa sasa hivi okay, hiyo angle tumeitoa kutoka kimapenzi, but je, ni msanii gani?
Yes. Yes.
Acha niweke hivi ndo nisikufunge. Ni msanii gani au mwigizaji gani ambao unamkubali Okay, mwigizaji na msanii watu wawili, mwimbaji na mwigizaji ni watu wawili tofauti. Okay, wote ni wasanii, but tuangalie upande wa mziki.
Yes.
Ni msanii gani ambao unamkubali worldwide, Afrika Mashariki, kitu kaa hiyo?
Wa. Sio mmoja. Ni wengi.
Mrundo. Ehe. Wataje wasikie raha.
Otile Brown.
O T O T O T O T. Aha.
Kelechi.
Kelechi.
Recently Masauti. Hapo nimetoka Mombasa, right?
Ehe.
Yes. Nyash, Sauti Sol, The Band Beaker. Ni wengi sana.
Tukivuka
Tukivuka Bongo, tukivuka Niger, tukivuka
Twende hapa karibu tu kwa Uncle Magu.
My all time favorite, my all time crush. Yeah, baba.
Mi unajua kuna vitu vingine siwezagi kuvumilia rafiki yangu. Hapana, I can't.
I know.
I can't, so hebu niruhusu tu niseme jamani, sio vizuri. Naomba uniruhusu jamani. Kwa leo tu, yani niwie razi.
Yes. Okay.
Maanake itakuwa nasaliti moyo wangu.
Najua.
Na itakuwa sitendei haki kazi yangu. Ye baba. Sasa ngoja, kuna huyu J Love. J Love unajua mimi yani nakupenda sana mdogo wangu. Maanake najua roho yake ilikuwa iko juu, anasema afadhali hivyo usimtaje maanake da. Sasa mimi nifanyeje? Niko njia panda. Kuna kitu nataka niseme ukweli.
Jamani.
Sasa sijui niseme. I don't know.
Usiseme.
I don't know. Jamani hebu niambieni niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Haya, Safari Classic wewe ndio umekuja na hii ino issue. Hebu niambie mwenyewe. Nisopoe nisisopoe? Maana da mwenzangu wewe. Unajua kuna okay, tukirudi kwenye utafiti wa wanasaikolojia wanakuambia kwamba kiumbe cha kike kuna kuweka siri ina muda fulani, after ule muda yani ile siri hata haiwezi kukaa kwenye mwili, unasikia kama yani kuna vitu nitakana uvitoe. Lakini najaribu kwa
Toa, nimekupa ruhusa. Toa.
Anajiita HP Mwarumba anasema mtoto mrembo aisee anastahili sifa, niko tuned sana ndani ya Kisauni. Anajiita J Love anasema kama kitatumiza jamani usiseme. Acha nisiseme manake da wengi jamani na wajali sana kaka zangu. Acha nisiseme. Huyo ajipange huyo msanii, simtaji. Bana, line yangu ya simu iko wazi, naomba nifungulie wazi uweze kuongea na mwigizaji wa series ya Maza kwa jina Jackie ambaye jina lake halisi ni Jenta Dele. Naomba uongee naye ubinti. Laini zangu za simu kama zilivyo 0732 931 931. Piga simu uongee naye, una swali, una lolote la kumwambia, we sema tu.
None wajiyaka dikula Mirihini Center.
Mimi naitwa Elizabeth Kahindi kutoka Msufini.
Hello.
Sana bro, ya salamu nakwaje?
Mimi niko poa kabisa Brayo.
Akwapi mama dada?
Huyo hapa.
Mambo vipi?
Poa sana.
Ah, kwa poa. Na mimi nasema hiyo inaitwa nini hiyo station hiyo inaitwa hiyo kipindi yako inapatikana kwenye runinga gani?
Maisha Magic East ambayo iko GoTV pamoja na DSTV.
Sasa watu kama sisi tuko na mimi niko na DSTV, inapatikana kwa channel gani channel?
DSTV.
DSTV ni 153.
Yeah?
153 upande wa DSTV.
Oh, basi poa tu hapo na tuko.